Mhashamu Baba Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo, watawa wa kike na wa kiume, ndugu waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa niaba ya mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Father Vitalis James Kasembo, ambaye ameshindwa kuwa na sisi jioni ya leo, nimesimama mbele yenu kutoa salamu za pole kwa jamii nzima ya waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini kwa namna ya pekee kwa jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako marehemu alikuwa ni paroko, jamii ya mapadre na watawa, na kwa namna ya pekee kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kuondokewa na mmoja wa wachungaji wake. Hakika taarifa za kifo chake tulizipokea kwa mshtuko, lakini sisi kama waamini tulizipokea kwa matumaini kwamba baba ameondoka, lakini tunaamini kwa yale ambayo tumeyasikia, kwa wasifu ambao tumeusikia, naamini kabisa kilichosemwa ni kitu kidogo sana. Aliyoyafanya marehemu Monsinyori Mbiku ni mengi sana sana. Tunaamini kwamba kwa hayo basi Mwenyezi Mungu atamjalia pumziko la amani mbinguni. Kitu kimoja ambacho napenda sisi ambao tumeachwa, hususan waamini, tukumbuke mafundisho yake. Monsinyori alikuwa mwalimu mzuri, alitufundisha kupitia vyombo mbalimbali, kupitia forum mbalimbali. Nina imani yale ambayo alitufundisha basi tuweze kuyaishi kama njia ya kumwenzi hayati Father Deogratius Mbiku. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Jimbo Kuu la Dar es Salaam umempoteza mmoja wa nguzo kubwa katika mababa zetu, lakini tunaamini kwamba Mungu atatuinulia nguzo nyingine, na sisi kama waamini na jamii nzima ya waumini basi tuendelee kujifariji, na kikubwa tumwombee pia baba yetu, kwa sababu naye pia alikuwa ni binadamu. Inawezekana hapa na pale alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ili Mungu aweze kumsamehe makosa yake na hatimaye aweze kumpokea kwenye ufalme wake mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, alapo